Na sijui kama nikuulize, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba kama wewe si mgonjwa, una mtu mgonjwa. Si kama naongea ukweli. Unaogopa ama unaamini? Umeketia kiti gani? Uko wapi? Kwa kuogopa ama kwa kuamini? Where do you belong? Na sometimes ni haraka kusema naamini, lakini ni ile kusema kwa mdomo. But I love this man aliyesema naamini, saidia kutoamini kwa alisema kwa mdomo kwa haraka naamini. Alipojihoji akakuta haamini. Na sometimes ndivyo tulivyo. On the outside tunasema hata kufa, lakini tukienda kulala tunapanga matanga. Tushafungua WhatsApp kwa mawazo yetu, tushaalikana, tushamuona mchungaji akija amevalia, lakini on the outside, and that tells me kuna wakati I need God to deal with my heart. Are we together? Kuhusiana na yule mgonjwa, kuhusiana na ule ugonjwa ambao unanisumbua mimi. Kuna wakati naachana na ugonjwa pending ili Mungu ashughulikie moyo wangu, ndio niseme kama vile Yesu alimwambia Yairo, usiogope. Are we together? Bwana asifiwe. Wow. Kuna watu wawili hawawezi kaa the same house. Mmoja lazima aondoke. Nuru na mwangaza hazikai pamoja. Ni kweli si kweli? No matter how dark it is, ukiweka light on ama uweke kiberiti, giza huwa inapitia mlango gani? Hata uwe umefunga mlango na madirisha yote, giza itaenda ama itaenda. Imani na uoga hazikai pamoja. Imani ikiingia, fear goes. Fear ikiingia, faith goes away. That means what are you opening in for? Unafungulia nini? Unafungulia nani? Ukifungulia uoga, imani inaenda. Ukifungulia imani, uoga una.